Makala ya 23 ya Dimba la Dunia yataanza rasmi usiku huu, wakati ambapo wenyeji Mexico watakuwa wanapambana na Afrika Kusini uwanjani Azteca. Bara la Afrika linawakilishwa na mataifa 10 kwa mara ya kwanza kabisa, nchi nyingi. Mwanaspoti wetu Joshua Makori anatathmini jinsi dimba hilo katika makala ya Jungu Kuu la Spoti litakuwa linanoga.
Baada ya subira ya miaka 4, hatimaye dimba la dunia litang'oa nanga rasmi katika mataifa ya Amerika, Mexico na Canada Alhamisi hii ya Juni 11 na litadumu hadi Julai 19. Mechi ya ufunguzi itaanza majira ya saa 4 usiku huu, wakati wawakilishi wa bara Afrika, Afrika Kusini, watamenyana na wenyeji Mexico uwanjani Azteca. Bafana Bafana wamerejea katika kombe la dunia kwa mara ya kwanza baada ya miaka 16. Walishiriki mwisho mwaka 2010 lilipoandaliwa nyumbani kwao tena katika ardhi ya Afrika kwa mara ya kwanza katika historia. Mbali na Afrika Kusini, mataifa mengine yanayoiwakilisha Afrika ni Morocco, Tunisia, Senegali, Ivory Coast, Misri, Cape Verde, Algeria, Ghana na DR Congo. Makala ya 23 yatajumuisha jumla ya mataifa 48, 26 alishiriki makala ya 22 yaliyofanyika mwaka 2022 nchini Qatar, huku Cape Verde, Curacao, Jordan na Uzbekistan yakitia guu kwa mara ya kwanza kabisa. Argentina nayo ichezea mwanasoka mahiri duniani Lionel Messi ndio mabingwa tetezi na watafungua kampeni yao ya kundi J ukipenda jaa dhidi ya Algeria ugani Arrowhead mjini Kansas City Juni tarehe 16.
Moleque, a palavra vagabundagem é muito foda, né?
Brazil ndiyo timu ambayo imelinyakua taji la dunia mara nyingi zaidi na ni mara 5, na wanafuatwa na Ujerumani ambao wametamba mara 4. Nikidundadunda nyugani niite mwanaspoti Joshua Makori.